Timu ni nzuri na sisi sio kwamba ni wadhaifu kiasi hicho kwamba tumepoteza mechi leo, lakini pia ukumbuke siku zote timu bora huwa haipotezi mechi mara mbili. Kama tumepoteza mechi leo dhidi ya Yanga haimaanishi mechi ya Azam tutakwenda kupoteza.
Huu muda mfupi wa maandalizi kuelekea mchezo ambao umezungumza, unafikiri haitapunguza kitu kwa mipango yenu?
Haiwezi kupunguza kwa sababu inaongeza. Wakati mwingine timu inapokaa muda mrefu haijapata mechi, sawa eh? Pia yenyewe pia inakuwa ni kikwazo cha kwenda kufanya vizuri kwenye mechi inayokuja. Fikiria mechi ya mwisho tumecheza tarehe 5 na Ruvu Shooting kule Morogoro. Tumetoka tarehe 5 tumekaa mpaka tarehe 22 ndo tuna mechi. Sasa kama leo tumecheza tarehe 22 tutakwenda kucheza tarehe 25. Ina maana tutakuwa na performance kubwa zaidi kuliko ambayo tumeonyesha hapa. Wakati mwingine timu inapokaa muda mrefu bila mechi inakuwa ni changamoto. Leo Yanga huwezi kuuliza kwa sababu wametoka juzi kucheza na TP Mazembe. Wamebaki wamekaa siku mbili wanakuja kucheza leo. Leo hata Yanga angepoteza lazima kila mtu angemuuliza unapotezaje mechi wakati ulikuwa na match fitness umetoka kucheza na timu kubwa kama TP Mazembe. KMC tangu tumecheza tarehe 5 tumecheza mechi za kirafiki. Na mechi za kirafiki timu unakutana nayo ni tofauti na ile ambayo utakwenda kucheza nayo kwenye mechi. Kwa hiyo hata hili pia ni changamoto ambayo inapelekea sisi mchezo wa leo kupoteza.
Umezungumzia nafasi nzuri, lakini pia umezungumzia kwamba mmesalia na michezo migumu. Target yenu kwenye hizo nafasi nzuri ni zipi, labda unaweza kutugusia?
Tunahitaji kumaliza kuanzia nafasi ya 5 mpaka nafasi ya 6. Kwa sababu aliyekuwepo nafasi ya 5 mpaka aliyekuwa nafasi ya 16, there is no one ambaye ana guarantee ya kubaki ligi kuu. Ukilinganisha pointi, ukitazama anayemaliza ambaye anaongoza ligi nafasi ya kwanza mpaka mwenye nafasi ya 4, wale kweli hauwezi ukawapata kwa mechi ambazo zimebakia na pointi ambazo tunazo. Lakini kwa maana ya kuanzia nafasi ya 5 mpaka huku, yoyote anaweza akashuka nafasi ya 15, nafasi ya 10, ya 12, na yoyote huku nafasi ya 16 anaweza akapanda. Kwa hiyo mpaka sasa hauwezi ukalitamaini nani anashuka daraja, nani anacheza playoff, you never know.
Kuna mchezaji wote ana wasiwasi kuelekea mchezo wa Azam kwa maana ya maumivu ama matatizo mengine yoyote?
Nadhani mpaka kesho nitajua, kwa sababu mchezaji anapotoka pale, tuliona Awesu aliumia, alidondoka, lakini akajikaza kuendelea, lakini na mwingine Ibrahim Ame. Kwa hiyo mchezaji anapotoka pale ni ngumu sana kuona kwamba aliumia kwa kiasi gani, lakini watakapofika kambini wakipumzika mpaka kesho asubuhi saa 4, daktari anajua atanipa ripoti kuona kwamba ni mchezaji gani ambaye huenda tutakuwa naye katika mechi ya Jumamosi.
Nashukuru na maandalizi mema.
Christina, ila hapa la mwisho. Ila hapa la mwisho Christina.
Asante, nashukuru.
Samahani.